Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ajiuzulu nafasi yake ya uspika. Hii inatokana na kauli yake aliyosema kwamba nchi itapigwa mnada.
Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Kauli yake hiyo ilizua mijadala mingi, haswa kada wengi wa CCM na vijana kumshinikiza na kumuomba na kumsihi ajiuzulu. Kila mtu aliongea cha kwake, lakini pia aliomba msamaha, na tuliona mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wetu wa Tanzania, naye aliongea kama kumjibu.
Nitajitahidi ninavyoweza, kila fursa nitakayoiona itakayoletwa kutoka duniani ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania, nitaitumia. Na nafanya hivi kwamba niliapa kwa Mungu nitaitumikia Tanzania. Wala sifanyi hivi kwa uchaguzi wa 2025. Ningeanza kuchakarika 2023 na 24, 25, nikamwambia mmeniona nilivyofanya. Nimeanza sasa hivi miezi 6 baada ya kuingia, nimeanza hicho kitu. Na 25 iko mbali. Kawaida ya mwananchi, kawaida ya binadamu, kawaida ya binadamu, mkaribishe sasa hivi kula, kisha mnawishe mkono, ukikauka kisha sahau. Hiyo ndio kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo yanayofanyika haya 25 watu washasahau, mpaka tuanze tena kuwakumbusha, mnajua huyu ndio yule aloleta Uviko, pesa zikajenga mpaka kozi na wakauka, mnawakumbusha wananchi. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya 2025, nafanya, nimeapa kuleta maendeleo kwa Watanzania. Na wenzangu mnaonisaidia nanyi msimame hivyo. Baadhi yenu hamko hivyo, baadhi yenu mmeshajitia kwenye makundi huko, hamsemi, hamsemi. Wenye viti na nyie pia mmo, baadhi yenu mko huko, mko. Tunachotizama sasa ni maendeleo kwa Watanzania ya 2025. Sijui mwakani mnapanga waneki na wenye viti, shauri yenu, kapangeni. Mimi ninachoangalia maendeleo kwa Watanzania.
Tumemwona Askofu Gwajima akiwa na waandishi wa habari akitoa kauli yake akimsihi spika wa bunge ajiuzulu, na baada ya muda mfupi tumesikia spika amejiuzulu. Sijui wewe kama Mtanzania, mdau, jirani, una lipi la kusema juu ya hili lililotokea leo ndani ya nchi yetu ya Tanzania? Kutoka studio za Nitetee, mimi ni Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew yangu nzima ya Nitetee Foundation.